Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah katika Fathul Bari akasema, warada fi fadli man jalasa fi musallahu ba'da as-subhi hatta tatlu'a ash-shams, imepokelewa katika fadhila anazozipata Muislamu pale aliposali salatul asri ya salatul fajri, baada ni kwamba na baada ya al-asr hatta taghruba ash-shams. Ina maana hata vile vile mtu akisali salatul asri akabakia pale pale mpaka jua likazama, kuna fadhila ya aina ya pekee. Huyu sahaba anaitwa Jabir ibn Samura, ni hadithi katika Sahih Muslim. Anasema anna nabiyya, hakika mtume, ina maana alimuona, kana idha salla alfajra, mtume ilikuwa ni kawaida yake akishasali sala ya alfajiri, jalasa fi musallahu, anatulia pale pale, hatta tatlua ash-shamsu hasnau, mpaka jua linachomoza kweupe. Sasa hapa ndugu zangu, tunapata fundisho kwamba, chukua mfano, msikiti utafungwa huu, chukua msikiti wa Mwenye Mkuu, milango itafungwa, sawa, ni sahihi, wako sahihi, lakini kuna hiyo sehemu ya nje. Lakini sasa wakati mwingine kuna dharura za kazi, ni kwamba unatakiwa uende kazini, sawa, angalia unafanya kazi wapi na upo wapi. Kama pale msikitini hakuna nafasi ya kukaa, basi rudi nyumbani, angalau ukae chumbani kwako upige zile nyiradi. Lakini kama unatakiwa kwenda kazini, innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa. Lakini kama ni siku ambayo una off, basi hata kama msikitini kumefungwa na hapo nje ya msikiti hakuna nafasi ya kubakia, nenda nyumbani, fanya nyiradi zako, ama utakapokuwa njiani fanya nyiradi zako, unapata fadhila ya salatu hizi fadhila ambazo zinapatikana hapa. Ndugu zangu, haya yote Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuwekea sisi. Kwa sababu gani? Tunabakia na fadhila ambazo hatuwezi kuzipata isipokuwa katika swala ya alfajiri. Sasa ndugu zangu, wale ambao mnaokaa jirani na msikiti, chukua mfano nyumba hizi zilizopo jirani, fadhila hizi zinampita, inakuwaje? Sasa ina maana huyu ambaye anayebakia namtaja Mwenyezi Mungu ni vipi? Umesali salatul fajr, baada ya kusali salatul fajr kwa mfano, umebakia pale, una uradi wako wewe, subhanallah, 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 utauvuta kiasi unachotaka, au subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim, au subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Uradi utakaokuwa nao ambao umepata kumsikia shekhe yoyote akiusoma kwamba ni una fadhila kubwa, usome ule, sawa. Kwa hiyo panga idadi yako, unafanya nini, unafanya nini? Sasa ndio maana mimi ninasema, yani nataka kuambia mimi binafsi yangu, ninapokuwa na kwenda msikitini, lau kama ninapokaa mbali kidogo, ninapokwenda msikitini, kwanza ninapotoka nyumbani, Mtume ametufundisha ukitoka nyumbani unasoma Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Hiyo ninakuwa ninaisoma pale ndani, najiandaa kutoka. Nikitoka nje, mama yetu katika iman, mkewe Mtume Ummu Salama radhiyallahu anha anasema kana nabii sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa Mtume kawaida yake, idha kharaja min baiti au min manzili, anapotoka nyumbani kwangu, yani inapokuwa Mtume ni zamu yake kulala kwa Ummu Salama, idha kharaja min baiti, akitoka nyumbani, rafa'a basarahu ila samaa, Mtume alikuwa anaangalia juu, anaangalia juu, kisha anasoma uradi huu, bismillahi tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udalla au azilla au uzalla au adhlima au udhlama au ajhala au yujhala alayya. Bismillahi amantu billah, i'tasamtu billah, tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Sasa mimi ninapokuwa natoka, ina maana sasa ndio maana huwa sipendi wakati wa alfajiri kwenda na mtu njiani, kwa sababu kuna nyiradi mpaka nafika msikitini nataka niwe nimezimaliza zile nyiradi za asubuhi. Kwa ninapokuwa njiani nasoma a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq mara tatu. Kisha nasoma a'udhu bikalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma mara tatu. Kisha nasoma a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi mara tatu. Kisha nasoma bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim mara tatu. Kisha nasoma a'udhu bikalimati llahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajir wa min sharri ma khalaqa wa dhara'a wa bara'a wa min sharri ma yanzilu minas samaa wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dhara'a fil ard wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitani al-layli wan nahar wa min sharri tawariq al-layli wan nahar illa tariqan yatruqu bi khairi ya Rahman. Nikimaliza nasoma hasbi Allah mara tatu hiyo, hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim mara saba. Kisha nasoma Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa ant, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqr, Allahumma inni a'udhu bika min adhabin nar, la ilaha illa ant mara tatu. Kisha nasoma Allahumma hfidhni min yamini, Allahumma hfidhni min shimali, Allahumma hfidhni min amami, Allahumma hfidhni min khalfi, Allahumma hfidhni min fawqi, Allahumma hfidhni min tahti, wa a'udhu bi'azamatika an uqtala min tahti, la ilaha illa ant mara tatu. Ninapokuwa nasoma uradi huu najua hapa ninakaribia na msikitini. Shafika msikitini, basi unakata sawa, unaingia msikitini. Wakati nikitoka msikitini sasa, kawaida salatul fajr, ukisali salatul fajr ukishatoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kisha unasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu. Kisha unasema Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalal wal ikram. Ukiendelea Allahumma la mania, kama unaijua sawa, huijui inaishia hapo. Unasoma Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Ule mkao niliokaa wa salatu al-fajr na salatu al-maghrib, nikishamaliza hiyo nasema Allahumma ajirni minan nar, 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 Allahumma ajirni minan nar mara saba. Kisha nasoma la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 10. Nikimaliza hapo subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Kisha natimiza 100, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii ni kwa salatu al-fajr. Sawa. Ukimaliza unasoma qul huwallahu mara tatu, qul huwallahu ahadun Allahu samad mara tatu, qul a'udhu birabbil falaq mara tatu, qul a'udhu birabbin nas mara tatu. Kisha unamsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, unanyanyua mikono yako unasema ya Rabbi, unaomba chochote unachotaka. Hivi ametufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ajirni minan nar. Mara nyingi mnaisikia katika misikiti mingi baada ya maghrib na baada ya alfajiri, mara nyingi.
Sasa wakati mwingine unaweza ukauliza, ukirejea kitabu cha Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, narudia tena kitabu cha Sheikh Muhammad Abdul Wahhab ambacho mimi ninacho, kinaitwa Adabul Mashi ila Salah, maadili yani adabu za kwenda msikitini. Ameweka swala ya alfajiri na swala kwa sharti ule mkao uliokaa usiubadilishe na usiongee na mtu. Sasa kuna watu wana kawaida, ukishatoa salamu, salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum warahmatullah, anageuka kulia anakupa mkono, anageuka kushoto anakupa mkono. We mkazie, mkazie tu, anakuchanganyia wewe sukari na chumvi vitakaa pamoja bwana, haiwezekani. Akimaindi poa, lakini sasa hivi nimeshazungumza, najua watakuwa hawawezi kumaindi, lakini ni kwamba ndivyo inavyotakiwa. Lakini kwa kina mama hii ni bora sana, kwa sababu yeye yupo nyumbani, hasalimiani na mtu, sawa. Kwa hiyo Waislamu na kuombeni, tunapotoa salamu katika sala ya magharibi na sala ya alfajiri, tusisalimiane kwanza, kwa sababu zile nyiradi unaposema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir, unaposoma namna hiyo mara 10 unaandikiwa thawabu 10, unafutiwa thawabu, unaandikiwa thawabu 10, alafu unafutiwa madhambi 10, unapata daraja thawabu za mtu aliyewatoa katika utumwa watoto wa Ismaili 10. Kisha Mwenyezi Mungu anakuteremshia malaika musallaha wenye silaha wanatembea na wewe kutwa nzima usiku wote ule. Haya, mnataka nini? Kuna haja ya kutembea na irizi hapo? Ndio maana kuna dada moja imeandikwa irizi mzigo, kikubwa dua, irizi mzigo. Ni kweli irizi mzigo, maanake wakati mwingine unavaa kiunoni kama umevaa nini USB, unaona? Wengine wanakuwa nayo mkononi, wengine nayo shingoni, lakini tayari Mtume sallallahu alaihi wasallama ametupa. Ndugu zangu, narudia tena, wale ambao wallahi mnaoishi jirani na msikiti, wallahi natamani mnaoishi jirani na msikiti raha sana. Na ndio maana mimi pale katika ule msikiti ninaosali salatul fajiri, kila baada ya wiki moja nampigia imamu, bana, alfajiri safariwa na adhana ya pili saa ngapi? Saa kadhaa, iqama saa kadhaa. Kwa hiyo ina maana unakuwa umeshajipanga nyumbani namna ya kutoka, sawa, unatembea vizuri sana. Kwa hiyo ina maana wewe unakuwa na namba ya imamu, e bana, pana adhiniwa sana, kwa sababu kuna misikiti na wameweka ratiba, sawa, wanakwenda kwa uratiba maalum. Sasa kwa mfano misikiti mingi hivi sasa saa 11 na dakika 20 nadhani misikiti iliyokuwa mingi, sawa. Kwa hiyo ina maana saa 11 na dakika 20 ina maana watakuwa wameadhini labda saa 11 na dakika 10. Kwa hiyo 11 na dakika 10 mpaka 11 na dakika 20 tayari takriban kama kuna dakika 10 hapa ambazo unaweza kujiandaa. Lakini ukiswali alfajiri nyumbani, ile salatu ile rakaa mbili za kablia ukiziswali nyumbani sawa, ukiziswali msikitini sawa, wala hakuna sababu ya kubishana. Hapana, hiyo Mtume haijathibiti hiyo. Mnapoteza nguvu bure katika vitu ambavyo ni kiasi ambacho Mungu anaangalia nia zenu. Kwa hiyo ndugu zangu, salatul fajr ina fadhila kubwa sana. Yani unasali salatul fajri unabakia hapo hapo, sawa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakaa mkao wa tarbia. Yani akishasali salatul fajr anakaa mkao wa tarbia au tarabbu. Mkao wa tarabbu ni mkao gani? Ni mkao ambao sisi tunasema mkao wa Kiarabu. Mkao wa Kiarabu. Hebu jaribu kukaa mkao wa Kiarabu. Ehe, huu ndio unaitwa mkao wa Kiarabu. Sawa? Huu unaitwa mkao wa Kiarabu, ndio mkao unaoitwa at-tarabbu. Sasa Mtume alipokuwa akishasali salatul fajr tayari anakaa mkao huu, analeta uradi. Lakini kuna watu wengine miguu inauma. Ukiona mkao huu ukikaa utakosa amani na utulivu wa kuleta nyiradi. Nyosha miguu yako, sawa? Nyosha miguu yako, kaa vizuri, mtaje Mwenyezi Mungu. Na jua likishachomoza tu kwa dakika 10 au 15, sawa? Hapa Dar es Salaam sasa jua linachomoza saa ngapi? Saa 12 na dakika ngapi? 33, si ndio? Au 34, sawa? Manake hivi sasa kwa mfano Maka mpaka saa 12 na robo ndio wanamaliza kusali swala alfajiri hivi sasa Maka pamoja na Madina labda na dakika 20. Sasa sisi hapa mpaka saa 11 na nusu tunakuwa tumeshamaliza salatu alfajiri.